Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Bana, karibu na wakati mzuri tena mwingine tukiweza kukutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Sasa nikukumbusha kwamba ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu pasipo kuweza kuhangaika sehemu huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe kwenye simu yako moja kwa moja bila kuanza kupepesa macho kutafuta taarifa. Taarifa wewe unakuwa unazipata moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, pia kizuri zaidi ya kwamba pindi ambapo utakapokuwa ukiweza kuwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote unapokuwepo. Maoni yako ni muhimu kabisa ukiweza kuniachia hapo kwenye upande wa comment, na wewe nikaweza kujuza mawili matatu yanayoendelea, tukachati hapo kwenye upande wa comment. Fanya hivyo sasa hivi, ndio muda wake. Bana, nimekusogezea story kubwa kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi katika timu ya wananchi. Hapo nazungumzia mabingwa watetezi Young African. Unafahamu shughuli yao, wamekuwa na wakati mzuri kweli kweli msimu huu, ukiweza kushuhudia baada ya kuweza kutolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kuweza kupoteza focus, wakasema ya kwamba sisi tunadili na ligi kuu na kombe la FA. Haya ni makombe ambayo tunayahitaji kwa wakati huu. Ukiweza kuona Yanga wakagoma kabisa walipoletewa ratiba ya kushiriki katika kombe la Muungano ambalo Azam pamoja na Simba wameweza kushiriki, lakini Yanga akasema kwamba kwa ratiba yangu ilivyo na mambo ambayo ninahitaji siwezi kwenda kushiriki kombe la Muungano, hivyo basi nitahitaji kuweza kubakia kwenye ligi kuu ya soka Tanzania, na pia nikihitaji pia kuweza kuhakikisha kabisa ninaweza kutetea taji langu lingine tena. Sasa unafahamu ya kwamba kumekuwepo na stori nyingi kabisa kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African unatokana na nini, pia masuala ya usajili, nani anakuja Yanga msimu huu, yote Engineer Hersi ameweza kuyazungumza kwa siku hii ya leo, ambapo alianza kusema kwamba kwa sasa katika klabu za Tanzania hakuna klabu ambayo inaweza kuisogelea Yanga kwenye ubora. Ndio maana timu nyingi zikicheza na Yanga zinakuja na mfumo wa kuzuia zaidi, ikimaanisha wanaiheshimu klabu ya Yanga. Malengo ya Yanga makubwa ni kuhakikisha klabu inakuwa katika klabu bora Afrika, na matamanio ya Engineer Hersi ni kuona mwakani kwenye mashindano ya kimataifa wafike katika orodha ya timu 4 bora Afrika ili waweze kushiriki katika kombe la dunia la vilabu. Mwaka jana wamefika fainali na wamepata alama nyingi ambazo zimewaongezea nguvu ya kushiriki kwenye kombe hilo. Pia akaweza kuongeza kuhusiana na kile ambacho kinachozungumzwa sasa hivi kuhusiana na wachezaji ambao wanataka kuweza kujiunga na klabu ya Young Africa. Unafahamu kwamba kumekuwepo na stori nyingi sana zikiweza kuzungumzwa juu ya Clatous Chota Chama ambaye kwa sasa hayupo nchini Tanzania inavyoelezwa, na kwa mujibu wa taarifa ama vyanzo vinaeleza kwamba Clatous Chota Chama kwa sasa hayupo Tanzania, ameweza kuondoka katika klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi na amerudi zake nyumbani kwao Zambia kwa ajili ya mapumziko. Lakini cha kushangaza, bado Wekundu wa Msimbazi wana mechi za ligi kuu ya soka Tanzania bara, na pia bado wanatafuta nafasi ya kurejea kwenye klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu msimu ujao pia wangependa kushiriki katika klabu bingwa barani Afrika. Hivyo basi wanahitaji ile nafasi ya pili ambapo yupo Azam FC kwa sasa Ikiwa Simba pia bado hajacheza michezo yake mingine, yani ikimaanisha kwamba Simba ana viporo ambavyo ni muhimu kucheza kwa Simba kwa sababu ili ashiriki katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo basi kitendo cha Clatous Chota Chama kukosekana kimeweza kuzua maswali mengi sana, na kauli hii ambayo ameweza kuitoa Engineer Hersi basi inaweza kuleta maswali mengi zaidi kuhusiana na kauli hii, ambapo leo hii alifunguka na nukuu hicho kisema kwamba ukweli ni kwamba kuna wachezaji kadhaa kutoka katika klabu kubwa wanataka kujiunga na klabu yao ya Yanga, ni kwa sababu wanaona uimara wa viongozi, mdhamini na uwepo wa GSM. Pia mashabiki wetu ni sehemu ya usajili, huwezi kuwakwepa mashabiki, wanaweza kukuonyesha mchezaji mzuri. Anasema kwamba mashabiki wanaweza kukuonyesha mchezaji mzuri, kwa hiyo kuna wakati unapaswa kuweza kuwasikiliza ama kusikiliza sauti ya mashabiki, ni mchezaji gani ambaye wanamuhitaji zaidi. Hivyo basi akaona ya kwamba kuna washabiki wanamuhitaji Clatous Chota Chama pamoja na Prince Mpumelelo Dube ili wawe sehemu ya kikosi chake. Unafahamu ya kwamba imekuwa ni misimu kadhaa kabisa umeweza kusikia stori za Clatous Chota Chama na Yanga, Chama na Yanga pindi ambapo inafika usajili, lakini kwa msimu huu unaambiwa Yanga wana nia dhati kabisa kuweza kumchukua Clatous Chota Chama kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chao, kwani wana imani ya kwamba atakuja kuweza kuwasaidia kitu jambo muhimu katika kikosi chao. Hivyo basi msimu ujao pengine tutarajie kuweza kusikia jina la Clatous Chota Chama, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni kawaida. Umeweza kushuhudia Jonathan Mkude kutoka Wekundu wa Msimbazi alipoweza kumalizana nao salama kabisa, akaweza kutoka katika viunga vya klabu ya Young Africa na ameuwasha mwingi kabisa katika mashindano ya ligi mabingwa barani Afrika, ambapo alipewa nafasi na kocha Miguel Gamondi, mambo yakawa shwari bin sawia. Pia Augustine Okrah alikuja dirisha dogo la usajili, mambo yake umeweza kuyaona, naye amekuwa na wakati mzuri na kikosi cha klabu ya Young African. Pia uwepo wa Clatous Chota Chama katika kikosi cha klabu ya Young African pia itaongeza nguvu ambayo Yanga wanahitaji ya kuweza kuhakikisha wanaweza kutoa mataji mengi zaidi na kuweza kufikia ndoto ambayo rais wa Yanga ameweza kukusudia kwamba anahitaji kuenda kucheza kombe la dunia la vilabu barani Afrika, duniani kumrazi, ambazo timu nne hizo zinatoka katika ukanda wa bara Afrika ili kwenda kucheza kombe la dunia. Kwa hiyo angependa kuweza kuona Yanga ikiwa sehemu ya timu hizo nne ili aweze kunufaika na shilingi bilioni 150 ambazo zinatolewa pindi tu timu ambazo zitakazoshiriki katika kombe la dunia la vilabu hupewa pesa hizo. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo Yanga malengo yake ya dhati kabisa ni kuhakikisha kwamba wanaliteka soka la Afrika. Kwa hiyo lazima awe na wachezaji kama kina Stephane Aziz Ki wengi ambao ndio type ya kina Clatous Chota Chama ambao Yanga wanakwenda kuweza kufanya maajabu. Tusubiri kuweza kuona ni kipi ambacho kitakachojiri katika